Aliyezaliwa mara ya pili, kanisa likijaa watu waliozaliwa mara ya pili, ni kanisa ambalo lina nguvu ya Mungu, lina upendo wa Mungu, limejaa unyenyekevu, limejaa utii, limejaa utakatifu. Ni kanisa linalojiandaa kwa ajili ya unyakuo unaokuja. Dunia haiwezi kalisumbua kanisa la watu waliozaliwa mara ya pili. Mawigi haiwezi kalisumbua kanisa ambalo lina watu waliozaliwa mara ya pili. Eleni haziwezi zikamsumbua mtu aliyezaliwa mara ya pili. Kuvaa suruali mwanamke hakuwezi kukamsumbua mtu aliyezaliwa mara ya pili. Kujichubua hakuwezi kukamsumbua mtu aliyezaliwa mara ya pili. Haiwezekani. Biblia inasema mtu ukimpenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maanake Baba anakaa ndani yetu. Kusuka nywele hakuwezi kuwa jaribu kwa mtu, hakuwezi kuwa mgogoro kwa mtu aliyezaliwa mara ya pili. Hakuna cha twende kilioni, hakuna cha mifupa ya samaki, hakuna cha jicho la mke mwenzangu, hakuna sijui mtindo wa nini, hakuna cha mabutu, hakuna. Hakuna. Kusuka ni hali ile kusokota, kusokota, kusokota. Haijalishi unazilaza, haujalishi unaweka iburungutu burungutu kama mavi ya kondoo, ya mbuzi, haijalishi. Ni kusuka tu. Ni kusuka tu. Sije ukafikiri mbinguni ni rahisi. Ni kama mtu anavyokwenda chooni na kurudi. Mbona usidanganyike, mtu anatoa shuhuda ya ajabu ajabu ya kishetani. Mimi nilienda kuzimu, nikaona hivi, nikaona vile, nikaenda hivi, nikaona Lucifer, nikaona ana mapembe. Huyu mpuuzi, mpuuzi huyo. Hii ni shuhuda za kuwalemaza, kuwadanganya watu. Kuzimu mtu aende akarudi. Kaenda mpaka mbinguni, nikakaa huko, kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi. Mwangalie mtu mwenyewe anayetoa shuhuda hizo, Mungu aliyempeleka huko. Injili hii ni ngumu sana, lakini tutaihubiri kwa gharama yoyote. Tutaihubiri, atakayesikia ataisikia, ambaye hataki hatataka, lakini ambaye hataki na hatataka hatanizuia nisihubiri injili hii. Iko siku utakumbuka kwamba nilikuwa na mchungaji ambaye alikuwa ananipenda, anataka niende mbinguni. Mtu asikudanganye. Mbinguni hakitaingia kinyonge chochote. Ni waliozaliwa mara ya pili. Tamaa ya dunia imetupwa huko. Tupo huko. Mwili hauna nguvu katika roho yake iliyoko ndani yake. Ni bora tukawa na watu wawili watatu tuliopatana kwenda mbinguni.
Kuliko tukawa maelfu ya watu ambayo kusanyiko hilo halina Mungu, ni Ichabod, limeachwa na Mungu. Maana wakati mwingine wanawaambia, siku zote wanawaambia, wanashangaa sana. Yaani singekuwa ile neno, watu wangekuwa wamejaa kanisani. Wamejaa, unawapeleka wapi? Wanajaa kwa faida ya nani? Mimi nipo kwa ajili ya faida ya Kristo.